Ya KTN.
Naam, tusalie hapa Nairobi. Mgomo wa wahudumu wa afya hapa jijini Nairobi unaendelea kuathiri huduma za matibabu katika hospitali za kaunti, huku wahudumu hao wakishikilia kwamba kurejea kwao ni hadi matakwa yao yatakapotekelezwa kikamilifu. Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti Nairobi kuwapa makataa ya saa 48 kurejea kazini ama afutwe kazi, jambo ambalo sasa linaonekana kuchochea hata zaidi mgomo huo. Yanajiri huku madaktari katika kaunti ya Mombasa wakisitisha mgomo wao uliokuwa umepangwa kuanza rasmi leo hii. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Huduma za matibabu katika kaunti ya Nairobi zinaendelea kuathirika, huku wahudumu wake wa afya wanaojumuisha maafisa wa kliniki wakiendelea na mgomo kwa zaidi ya siku 60 sasa. Hata hivyo, juhudi za kutatua hali hiyo na serikali hiyo zinaonekana kuendelea kugonga mwamba licha ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa makataa ya saa 48 kwa wahudumu kurejea kazini.
Clinical officers have been on strike more than 69 days. So when you come, you wake up today and you are threatening them and you have never even gotten time to sit with them, discuss and address their concerns, I think it has become reckless.
Huku muungano wa maafisa wa kliniki wakishikilia kwamba kurejea kwao kazini kutatendeka pindi tu matakwa yao yatakapotimizwa, serikali ya Gavana Johnson Sakaja nayo inashikilia kwamba utekelezwaji wa baadhi ya mahitaji yao utafanyika kulingana na mipangilio inayoongoza hatua kama vile kupandisha vyeo kwa wafanyakazi kwenye sekta hiyo.
Like for instance, promotion in 2024, there was budget. They never promoted anyone. Where did they take the money? For us as clinical officers, we require around, should be around 28 million.
Haya yanajiri huku madaktari katika kaunti ya Mombasa wakisitisha mpango wa kugoma baada ya kuafikiana na serikali ya kaunti hiyo kuhusu matakwa yao.
All the doctors that we presented for the county will be promoted on 1st of April and 1st of July.
There was an agreement that was done in the year 2021, and that agreement had yet to be finalized. I am glad to state that even before receiving the letter, part of that agreement had already been done.
Huku kaunti hiyo ikiendelea kukabiliana na changamoto kwenye sekta ya afya, gavana wa kaunti hiyo anasema kwamba ipo haja ya kutenga masuala ya afya na siasa ili kutoa nafasi ya kuiangazia kikamilifu. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nikirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali.